Nimekaa vizuri na uongozi wa GGM, nashukuru sana. Nimekaa vizuri na uongozi, nimewaambia na tumeambiana na ofisi yangu ya mkoa, tumefanya makosa makubwa huko nyuma kama mkoa na kama mgodi, zaidi katika kuendesha mahusiano. Tumefanya wote nini? Makosa. Lakini tukakubaliana 2018 tusifanye nini? Tusifanye makosa hayo makubwa. Tumekubaliana vizuri tusifanye hayo makosa makubwa. Lakini pamoja na makosa tuliyofanya, nitatoa mfano wa kosa wa jambo moja ili mjue makosa yamefanyika. Tarehe 18 mwezi wa 8 2017 kilifanyika kikao pale GGM cha mambo ya ufugaji wa samaki ambacho kilihudhuriwa na baadhi ya taasisi mbili za serikali zinazohusiana na mambo ya samaki. Na pia katika kikao hiko ilikuwepo pia kampuni moja ambayo pia nayo ni kama mshauri tayari kwa ajili ya kusimamia mradi. Na mkoa uliwakilishwa na watumishi wawili, mmoja kutoka halmashauri ya mji wa Geita, mmoja kutoka halmashauri ya wilaya ya Geita. Lakini hao wajumbe waliohudhuria hicho kikao hawakuenda na barua kutoka kwa mkurugenzi, wala mkurugenzi hajui hicho kikao, wala hajaenda na baraka zao, wala kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, wala kutoka ofisi ya mkoa, hawafahamu habari hizo. Nilipouliza DC, niambie kikao hicho baraka zako zipo? Sifahamu hicho kikao. Mkurugenzi wa mji unafahamu? Sifahamu hicho kikao. Mkurugenzi wa wilaya unafahamu? Sifahamu hicho kikao. Mkuu wa kitengo unafahamu? Sifahamu hicho kikao. Ofisi ya mkoa unafahamu? Katibu tawala wa mkoa, sifahamu hicho kikao. Lakini wale walienda kwa niaba ya mkoa, saini zao ziliheshimika, kikao kilianza rasmi, akidi ilitimia, mipango ilienda mbele. Sasa katika kikao hicho, project ambayo ilikuwa inazungumzwa ilikuwa ni ya thamani ya bilioni 1.7. Bilioni 1.7. Nilimuuliza swali dogo tu wale vijana, wale watumishi walioenda, bana, vipi mlipewa posho? Wakasema ndio, tuliandika posho na tulichukua. Lazima wachukue posho, ni kikao halali. Kwa hiyo ni mchakato halali. Sasa tukasema tusirudi tena huko mwaka huu, viongozi. Mabilioni ya fedha zitakayotumika katika mchakato na washauri elekezi ni ya mkoa. Kwa hiyo ni moja wapo ya changamoto. Nataka niwaambie muone. Kulikuwa na mradi mwingine ulikuwa uanze. Ni vizuri tuguseguse kidogo ili muone jambo hili lina ugumu. Ilikuwa ni kiwanda cha kusindika maziwa, ni mradi mzuri. Ni mradi mzuri. Lakini kama kawaida waliohudhuria ni afisa mifugo wa halmashauri ndio walikwenda kule. Sasa halmashauri hakuna taarifa za kina za ushiriki wao katika mradi huo, na ulikuwa ni wa kugawana hisa. Namna ya uongozi kulikuwa kuna makubaliano yaliyokuwa na tija. Lakini kikubwa ambacho nilikiona katika mradi huo ni kwamba milioni 846 zilikuwa zitumike, milioni 846 point zilikuwa zitumike katika kuwajengea watu uwezo, yani capacity building, na milioni 808 zitumike kama kwa ajili ya ushauri au usimamizi. Sasa ukijumlisha hizi ambao ni 1 karibu 0.6 billion ni mambo ya ushauri na usimamizi wa miradi, lakini mradi ulikwama baada ya maelekezo mengine kadhaa kadhaa. Sasa ukiona kwenye miradi hii ni fedha nyingi, lakini mimi najiuliza viongozi walikuwa wapi? Au kuna viongozi wachache wanatuma wale wajumbe? Na mimi nimefanya utafiti na kamati yangu, kwa sababu haya mambo yanapata baraka, yanaendelea, na hata kwenye kukwama pia ni changamoto. Na kitu napopata kidudumizi mimi napouliza viongozi husika, Mfano hata hapa, ngoja twende mradi huu mwingine. Ngoja twende mradi mwingine. Kuna huu mradi ambao tumekabidhiwa majuzi, ni mradi mzuri tu. Namwambia mkurugenzi, unajua kitu sijui. DC, unajua kitu sijui. Anasema mimi niliweka tu, nilizindua. Ni kweli mwelekeo ulikuwa ni mzuri. Nikamwambia sawa, hamjui mmeingia, mmeuliza? Wanasema hayo mambo yako mkoani.
Mgodi umekuwa hauhusishi maofisa wa serikali ama unahusisha kwa namna ambayo wanahusika maofisa wadogo, viongozi hawajui. Labda tungependa kuanzia na kile alichosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba amekutana na management ya mgodi, ameshakutana na mkurugenzi mkuu na sisi wasaidizi wake, amekutana na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Na nianze tu kwa kuhakikisha kwamba sisi tuko pamoja na mkuu wa mkoa, tutampa ushirikiano wote katika juhudi zake za kuweza kuboresha namna ambayo mchango wa Geita Gold Mine kwa jamii unaweza kuwa na manufaa zaidi. Na tunafanya hivyo tukijua kwamba siku zote iko nafasi ya kujifunza. Kwa hiyo kama viongozi wetu wanaona kuna mapungufu hapa na pale, ni wajibu wetu sisi kusikiza mwongozo wao na kushirikiana ili tuwe na matunda makubwa zaidi. Sasa kuhusu swali lako ni kwamba huko nyuma hatukuwa na mfumo maalum wa namna ya kuibua, kutambua na kupitisha miradi kwa maana ya mfumo ambao ni wa kisheria. Nikisema wa kisheria maana yake ni ule mfumo ambao ukiukiuka umevunja sheria, haukuwepo. Na ndio maana mnafahamu kwamba mwaka jana Bunge limefanya marekebisho kwenye sheria ya madini katika maeneo mengi tu, na eneo mojawapo ikawa inaweka utaratibu mzuri wa namna kushirikisha wadau mbalimbali kutengeneza mpango wa kusaidia jamii, na huo mpango ndio unatuongoza sasa hivi. Kwa hiyo ni kweli kwamba kabla ya wakati huo tulikuwa tuna namna nyingi za kutambua ama kuibua mahitaji ya jamii inayotuzunguka, ikijumuisha mikutano tunayofanya na viongozi majirani zetu, wenyeviti wa serikali za vijiji, ikijumuisha barua tunazopokea kama maombi kutoka kwa jamii inayotuzunguka, ikijumuisha wakati mwingine barua za maombi kutoka kwenye halmashauri hizi na taasisi zingine za serikali. Kwa hiyo katika namna hizo mbalimbali za kuibua miradi, ni kweli iko miradi ambayo tulianzisha kwa kukutana tu na kujadiliana na kusema jamani, hapa mbona kama kuna tatizo. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mradi hata mmoja ambao tumetoka tu mgodini tukaenda kwenye jamii kutekeleza bila kuhusisha wadau. Wadau wanaweza kuwa ni serikali za mitaa, inaweza kuwa ni ofisi ya mkuu wa mkoa, inaweza ikawa ni vikundi. Kwa mfano mradi mkubwa wa kilimo cha alizeti na mpunga tunaufanya na chama cha ushirika ambacho kimesajiliwa. Kwa hiyo kweli ni kwamba hatujawahi kuwa na nia na wala hatuwezi kuwa nayo Ya kuruka watu kwa makusudi, maana sisi bila wadau hatunaweza kutekeleza miradi endelevu.